Check yourself. So there's this thief anaweza niibia song na aone mimi ni mjinga, aichanganya changanya, aeke 20 people ndani, 3 people nini nini. You know what? Ile song yangu yenye iliibiwa bado naiachilia tu. So I think this is the right time to show the world that kuna mwizi mahali ambaye alishindwa kupata hit, akaona amuibie mwana wa Mulungu. Mwana wa mwana. So guys, I'm releasing Chuchuma. Yeah. Sina option bana, ni kitu imekuja abrupt. Nimeona ni vizuri mashabiki wangu mpate kitu kutoka kwa.
Kuna siku tuliweka story hapa SNS kumhusu Willy Paul, na hapa alikuwa analalamika kuhusiana na yeye kuibiwa wimbo wake na Rayvanny. Sasa wimbo huu unaitwa Chuchuma, wimbo ambao ulileta matatizo sana, na ilikuwa tu baada ya Ray kuposti kipande kifupi kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama unakumbuka tulishaizungumza hata hapa SNS, ilikuwa aliweka video fulani inaonekana ameshika chupa ya Coca-Cola, alafu ana nyuma una play wimbo huu ambao unaitwa Chuchuma na akiwa ameufanya tofauti. Sasa siku iliyofuata Willy Paul akaja kuleta malalamiko, aliposti video na yeye kulalamika kwamba wimbo ule ulikuwa umepangwa kufanywa na wao wote wawili, kwa maana ya kwamba Rayvanny pamoja na Willy Paul, lakini kwa bahati mbaya collab hii haikuweza kufanikiwa kutoka. Kwa hivyo kwa mujibu wa maelezo ya Willy Paul, anasema Ray akaamua kuchukua wimbo huu na kwenda kuufanya kivyake vyake. Sasa hizo zilikuwa ni lawama ambazo tulizungumza hapa vizuri kabisa kutoka kwa Willy Paul. Na baada ya lawama hizi hatukuona wimbo huu ukitoka, kwa maana kwamba Rayvanny hakuutoa kama vile ambavyo aliupromote, au sio? Sasa Willy Paul amerejea tena na malalamiko yake ya kuibiwa wimbo huu wa Chuchuma, na hapa ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo umeitazama hapo mwanzo. Sasa ameweza kuposti hiyo video kwenye akaunti yake, alafu akaandika, "Hey guys, mwizi kapatikana. Watch this video and get a few info about how my song Chuchuma was stolen by Lazarus. That's the nickname cause of the hate. Low. Chuchuma will be dropping today at 4 p.m. bila kuchelewa. This time ameiba mbaya. One more thing, simuogopi yoyote na kama vita tutapigana kama wanaume. Bull-ish nyamba huko." Umeona? Sasa hiyo ndo caption ambayo ameandika baada ya kuposti hiyo video kuhusiana na yeye kuweza kuibiwa huo wimbo ambao unaitwa Chuchuma, na anasema leo atautoa. Lakini nimeshangaa hapa maana kipindi kile alimtaja Ray kutoka Tanzania. Sasa hivi anasema wimbo huu umeibwa na Lazarus, na hili jina la Lazarus ni nickname, yani jina la kama sio jina halisi, na amempa jina hilo kutokana na kimo chake. Umeona? Sasa sijajua kama bado lawama hizi zinaenda kwa Ray ama ni nani. Na kwenye video anasema kwamba wimbo huu huyu jamaa ashautoa ila ameubadilisha badilisha.
I say, kikweli nimesoma caption ya Willy Paul ni kali kidogo kwamba haogopi. Unajua zile watapigana kiume, vitu vingi amezungumza sana hapo. Lakini issue ya kuibiana nyimbo kwa wasanii au msanii kuchukua nyimbo ya mtu mwingine si habari mpya kwa leo. Imekuwa ikifanyika mara nyingi sana miaka ya nyuma. Kwenye game tunaona wasanii wengi sana wakilalamika kwamba mtu fulani kaniibia nyimbo yangu, huyu ana complain msanii fulani amechukua nyimbo yangu. So si lawama ambazo ni mpya, tumezoea kusikia. Na Willy Paul pia si mara kwanza kulalamika, na mara kwanza alimtaja moja kwa moja Rayvanny ndio ambaye amehusika kwenye kuiba nyimbo hii Chuchuma, akidai kwamba ni ya kwake. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nakiona ambacho nahisi kwa msanii inakuwa ni busara zaidi au inakuwa inapendeza. Kwa mfano mara ya kwanza alisema kwamba ameibiwa nyimbo yake ya Chuchuma na ikawa ni story, watu wakazungumza, ikaisha, ikawa kimya, na Rayvanny ngoma hiyo hakuitoa. So taarifa za Chuchuma zikawa zimepita kwa wakati ule na zilikuwa zizungumzi. Lakini right now anaposti akiizungumza tena Chuchuma. Mimi nahisi ingekuwa ni wakati sahihi sasa, kama ngoma tayari ameshaifanya yeye mwenyewe, ni ngoma ambayo ni ya kwake, aitoe kama alivyosema hapa, ataitoa hiyo ngoma Chuchuma. So angeitoa tu, lakini sikuona kama kuna haja pengine ya kuzungumza na vitu kama mwizi sijui nini tapigana kiume. Mimi nahisi ingekuwa ni bora zaidi. Ngoma si ya kwako, ni msanii ambaye na mashabiki wako wengi wanakukubali. Toa ngoma iwe surprise, itoe tu ngoma tuweze kuona. Mwisho wa siku kila mmoja atafahamu kwamba nani ambaye ni mmiliki halali wa hii ngoma.
kuliko kutumia caption. Maybe labda ameandika hivi ili kuipa attention ngoma hiyo Chuchuma, watu wafuatilie sana au vipi? So mimi ningependa kuona kama ni bora msanii kufanya kazi kuliko kuongea sana. Fanya kazi tuweze kuona, kwa sababu sasa hivi kila mmoja, hata Rayvanny mwenyewe kwa mfano akisema azungumze hawezi kusema ameiba hii ngoma, lazima ataongea kwa point zake yeye ili pia kuonekana nyimbo ni ya kwake. So Willy Paul pia na yeye amezungumza akidai nyimbo ni ya kwake. So mmiliki wa ngoma toa tuone, afu tutaelewa nani ambaye ni mmiliki sahihi na mengine yatafahamika kuliko kutumia vijembe nini vitu kama hivi. Naona kama vile haviko sawa. Mimi naona sio sawa zaidi.
Lakini kuna kitu kingine hapo naweza nikaongezea. Unajua, miongoni mwa watu ambao wamesaidia pengine Willy Paul afahamike Tanzania, Ray yupo miongoni mwao. Ray pamoja na Wasafi wamemsaidia sana Willy Paul. Na yeye nadhani kwa alichokizungumza kipindi kile tulivyoongea kuhusiana na kumtaja Ray kama kachukua wimbo wake, alikosea sana, kwa sababu hata kama kweli imetokea ni kweli imekuwa hivyo, alishindwaje kumtafuta akayamaliza huko, unakuja kuongea. Unajua kuna vitu vingine vya kutumia busara sana. Alichomfanyia ni kikubwa sana kuliko hata wimbo wa Chuchuma. Umeona? Kwa hivyo sikuona kama kuna haja, na watu wengine wanatafsiri kwamba pengine Willy Paul anatumia tu ni kiki kusafiria migongo ya watu, kwa sababu nakumbuka hata baada ya ile watu wengi walimshambulia sana, wakasema inakuwaje, mbona unaleta mambo ya ajabu eh? Toa basi huo wimbo, kama kila mtu ijulikane nani wake. Kama wewe unaona mlifanya wimbo, utoe wimbo watu wauone, unajua sio kulalamika, kwa sababu ukizingatia mwisho wa siku kama nilivyosema kwamba Ray amemsaidia pakubwa sana Willy Paul katika kufahamika hapa Tanzania, ukiacha kina Nandy na wengineo, Ray vile vile ana mchango wake. So sidhani kama ilikuwa ni sawa kwa yeye kuweza kumshutumu ama kutuma hizo shutuma kwa Rayvanny, na ndio maana hata Ray ameweza kuonesha kwamba amekuwa ana uwezo wa kutengeneza hits nyingi, akaachana na ule wimbo akaweza kufanya mambo mengine. So I don't know, kwa sababu yeye anasema wimbo huu umetoka ila umebadilishwa badilishwa. Sijajua sasa kama ndo analalamikia tena Pepeta ama ni wimbo gani, au sio? Ngoja tusubiri hiyo Chuchuma iweze kutoka hiyo saa 10 ambayo anasema yeye, and then tutakuwa na kingine cha kuzungumza. Kwa sasa mwana SNS una mtazamo